Tukisonga mbele, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i hii leo amezindua ujenzi wa kituo cha polisi cha Ol Moran, kaunti ya Laikipia, na kuapa kwamba shule zilizokuwa zimefungwa sharti zifunguliwe Jumatatu ijayo. Kwa mara ya kwanza tangu machafuko yaanze katika eneo la Ol Moran, kaunti ya Laikipia, wakazi walikuwa na usiku mtulivu na wenye amani. Bridget Ngana alizuru tena eneo hilo na kutuandalia taarifa hii.
Ujenzi wa kituo cha polisi cha Ol Moran unatarajiwa kuanza wakati wowote sasa. Waziri wa usalama wa ndani amesema ujenzi huo ni dhihirisho la uwajibikaji wa serikali katika kurejesha utulivu eneo hili.
Characteristic of a divisional headquarters, it will have probably nearly 100 police officers based here, plus the special teams that we are going to put around so that we are able to patrol this place completely, and wananchi can feel secure to carry on with their activities.
Wakazi wa Kisii Ndogo ambako nyumba 26 zilichomwa wiki iliyopita wameanza kujenga upya makao yao. Yamkini wanakiri kuwa kwa mara ya kwanza katika muda mrefu walikuwa na usiku mtulivu.
Hii amani mimi nataka iendelee kabisa, iendelee mpaka hii michangiri ya msituni wapigwe kabisa mpaka waondoke hapa kabisa, tupate amani tuende kukaa huko chini.
Tukiendelea hivi wiki mzima, watoto wakienda shule sio shida, kwa sababu hakuna shida kwa njia, tuko na security ya kutosha.
Gavana wa Laikipia amesema cha muhimu sasa ni kuwapa wakazi imani kwamba serikali imejitolea kikamilifu kuwalinda na kuwahudumia.
I know that sometimes in a crisis it's easy to become skeptical about what is going on in the government efforts, but nobody should doubt our resolve to get this resolved and resolved quickly.
And I'm again calling on the National Security Committee led by Peter Mwathi. Tunataka uite Waziri Matiang'i atuelezee zaidi kuhusu hizi killings za Laikipia. Tunataka a table a list of businessmen, politicians and powerful people in the government ambao wameweka mang'ombe yao katika Laikipia Nature Conservancy.
Serikali ya kaunti ya Laikipia na Wizara ya Usalama wa Ndani imewahakikishia wakazi wa hapa kuwa ifikapo Jumatatu wiki ijayo warejeshe watoto shuleni, kwani maafisa wa polisi watakaokuwa hapa watahakikisha kuwa watoto wako salama madarasani na pia wakielekea manyumbani. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Laikipia.